GIGY Money bado hajakubali kabisa, lakini pia vile vile siku zote amekuwa ni moja ya watu ambao hupenda kuzungumza ukweli kuhusiana na Diamond Platnumz, na leo hii amekuja na kitu kingine akidai kwamba Zuchu rafiki yangu nisamehe tu bwana, kiukweli hakuna mwanamke asiyependa kuwa na mahusiano na Diamond. Anakwambia ukilitazama hili bwana, hakika navutiwa sana kweli kweli, na isingekuwa vipi basi ungekuta nilishakwisha kukuwahi siku nyingi sana mdogo wangu. Kabla ya yote, hii ni Bongo Media. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Bwana GIGY Money amemwomba radhi rafiki yake Zuchu na kudai kwamba kiukweli hakuna Slay Queens yoyote yule wa hapa mjini ambaye hatamani kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Anakwambia ukimtazama vizuri huyo mume wako utagundua umepata bahati kubwa sana ya kuweza kudate na mtu muhimu kuliko ambavyo wewe unafikiri, lakini sisi tuliopo nje ndio tunatambua nini umuhimu wa Diamond. Anakuambia ukijitazama wewe mwenyewe Zuchu, kiukweli nasema kabisa kwamba rafiki yangu umebahatika, kwa sababu hata hakuna aliyekuwa akidhani kwamba wewe ungedate na Diamond, lakini imekuwa bahati yako. Sasa kwa nini GIGY Money anakuwa anasema hivyo? Siku zote GIGY Money amekuwa akitamani na amekuwa akizungumza jambo hili hadharani kabisa bila kificho chochote kile, kwamba yeye ni moja ya watu ambao wanatamani sana na kwa ukaribu zaidi kuweza kudate na nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul. Sijajua ni kwa nini, lakini yeye anakwambia ana wish siku moja hata kumzalia mtoto Diamond Platnumz. Watu wakasema kwamba GIGY Money huko unafika mbali sana, isitoshe kwamba Zuchu ni rafiki yako na ukawa unazungumza maneno kama hayo, huoni inakuwa inakuharibia wewe kwa namna moja ama nyingine. Anakwambia bwana, mimi sijari kabisa pale ambapo nazungumza kitu ambacho najua kabisa nikipewa nafasi basi nitakifanya. Anakwambia haijalishi Diamond Platnumz ana mahusiano na Zuchu, lakini ikitokea Simba akamwambia anamhitaji, basi jambo hilo litakuwa limekwisha haraka sana na yeye atalifanya kwa namna ambavyo anajua, lakini anakwambia akipata nafasi hiyo basi hawezi kuchezea. Sasa tujiulize kuna nini hapo katikati, kwa sababu imekuwa ni mara nyingi zaidi GIGY Money amekuwa akizungumzia jambo hili. Kwa hivyo watu wengi wameonyesha ni namna gani ambavyo marafiki wamekuwa wakiibiana mabwana, na yeye mwenyewe GIGY Money anakwambia tuoneshe bwana wako anayekupa jeuri hapa mjini ili tuweze kukuibia. Sasa ukiona watu wanafikia stage ya kuambizana hivi, basi ujue moja kwa moja kweli mambo haya yapo, na wengi wakafika mbali na kusema kwamba ukitazama Zuchu mwenyewe aliweza kumpora nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka kwa Alia, lakini pia vile vile jambo ambalo aliweza kulifanya Wema Sepetu kuweza kutoka na Whozu, huku alikuwa na mtu wake wa karibu kabisa Tunda, na mambo yamekuwa mengi sana, watu wamekuwa wakiibiana mabwana hapa mjini. Ukitazama pia Aunty Ezekiel aliweza kusepa na Kusa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine GIGY Money yeye pia anaendelea kuonesha ni namna gani ambavyo anamkubali sana nguli wa muziki wa Bongo Flava, na hata kusema kwamba akipata nafasi basi yeye atasepa na mwamba. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bongo Media. Baki nasi, asante sana.